Hapa nilikuwa nafikiria story ya kuwapea, lakini ndo hii story nilipata.
So nature walk, mimi napenda nature walk. So tumeamua tukuje huku kuosha vichwa nini nini na watu hana.
Wacha waonyeshwe.
This is my namesake, my childhood friend.
Kure.
My childhood friend. My childhood friend.
Kai walai hakuna network.
Huyu jamaa, acha niwapee story. Huyu jamaa kwa primary, tukitoka shule, alikuwa nifikisha kwetu. Hata vile zaambia mtu ati bye tuonane kesho, alikuwa achukua mawe. Mawe.
Eh.
Siri, unakumbuka? Mawe, kwanza inakuanga mrefu. Boom. Naenda home nikilianga. Ni msanii.
Ndĩrenda kũnyitanĩra kĩa hinya.
Cut.
Nduma tũthiĩ.
Sawa.
After kuwapea story, hao watoto wa CBC, unajua vile wanajionanga wa baba. Wakaanza utoto utoto wa kudinyana mbele ya watu. Tukasema inasemekana na sisi tulianza kuinitiate. Hebu tujitoe kwanza. This world is very cooked, very cooked.
Matigakĩheanĩre na gũkũ.
Nikiwa tu zangu zangu za kufunga viatu since nilikuwa wet. Ghafla bin vumbi nikapatana na kadem fulani kanakuwa kameiva.
Yaani Zaka amekuja kupotea juu yako.
Akwapi za?
Huyu Karanja alikuwa anaishi gani?
Yaani tena uvuka mtoni juu yako.
Zaka hapa. Amejua niko hii side.
Now this is Zack. Bado ni wa Raima. Huyu tukuwa na yeye Raima ungetuguza. You are doing each and everything we are seeing on the movies. Tulikuwa wale wase flexible yani. Huyu mpoa na yeye kuna salamu tulikuwa tunasalimiana ni kama alisahau cheki.
Nĩ kũrĩa wega.
Oh, sawa alikumbuka but alikuwa ame struggle struggle. One time ni kugotea sasa mzee from Laikipia University. Kiasi kiasi mzee akaanza kuniambia ati naongojewa, sikia, ati naongojewa.
Ngoja.
Iko live.
Na nani?
Kumbe kulikuwa na kampoa fulani hiyo side ya juu bana.
Sina pesa bwana.
Wacha tuka.
I'm sure people umeona reason moja ina make sense mbona sina mpoa. Wasichana wanataka pesa, sina hizo pesa so haina haja. Cha kwanza tutafute pesa. Lakini huyo demu alisikia sina pesa akashangaa, ati una pesa? Hatuna pesa bwana. Tukaamua kwenda hivyo round 2. At least wafikishe tuogeoge then turudi hivyo mtaa. Tukiwa hapo hivyo tuko zile za nyinyi mmepika nini kwenu, kwenyu kuko na nani, kuna watu wa mtaa wamekaa mtu wa cheki cheki. Story tu hazi make sense zile za wazee. Kwanza nikiwa unajua tu hakuna kitu ina make sense hapo. Alafu huyu jamaa alikuwa na nywele smart sana. Nikakaa hivi nikaona hebu niangalie huyu jamaa. Nywele ilikuwa fiti sana, nikamwambia siwahi nyoa. Akinyoa tunakosana. Sasa ilikuwa time ya kukumbuka ni ona vile amevaa kofia, kwa dhani jamaa amekuwa mrasta. Nikaamua hebu ni check. Juu jamaa ni kama ananichezea, let me check.
Huwa
Wewe kitu is
You want to
Guy, guy, guy. Woi, guy. Muru. Muru kanya.
Kupelekwa kinyozi. Huyu jamaa aliamua mzazi kupelekwa. Zako gũkũ wacoka na njuĩrĩ ĩyo. Bado ungenyoa.
Mimi naye kuongea ukweli alinibo na anajua. Ilibidi hadi nimepiga nduru juu sikuamini man. Lakini sasa alikuja tu kunipea reason. Reason ya kwanza ilikuwa eti sio unafikiria si mzazi aliniambia. Kajua huyu ni mzazi alimwambia kukifika msi. Ai. Na kudisown mara that that. Anyway, zito maisha tukosangi vitu kama hizo. Hapa tukaamua sasa since Rebecca hajakaa na mpoa wake, let me be one for 2 minutes, 1 2 1 2. Yeah, sasa nikaamua niruke kimimi. Zaka, unataka kunishika kwani mimi bibi yako unashika nani? Yeah, I'm a man, let me niruke. So nikwenda kuoga na Rebecca 1 2 1 2. At least once juu tunakawiana before tuonane man. Out of that kidogo, I was really thinking who should set beauty standards? I feel like it's men. Juu huwezi niambia time dem anakaa chini ana apply makeup, huwa ana apply ajione. Kama huwa ana apply ajione, si basi angekuwa akitembea na kioo anajiangalia the whole day. Naona it makes sense. So hebu kwa comment section hebu niambie who should set beauty standards. Juu I feel like it's men.
Juu unapata hadi unapatana na manzi unamwambia after mmebonga DM ni nini, si lazima muonane, unamwambia hebu nikuone, anasema ah, mimi sina matako. Naye kwambia nataka kuona matako. I want to see you, like I want to know who am I talking to. Ndio unapata mademu hawana matako. Sisi wanaona wenye wako na matako ndio wanatakikana sana na wanaume, wanaenda wanaongeza, si ndio? Pretty Vishi. Mimi sijataja mtu, nimesema tu mtu kama Pretty Vishi, but wako wengi, wako wengi. Anyway, mtu ishi vile anataka. Mimi nikaamua nisitue mpoa kidogo apige nduru. I know some of you wanajiuliza, ai, Christmas unafanya nini huko hivyo chini ama wapi? Me feel like for peace of mind mi napenda tu nature walk. Kama mnakuanga na hike, kama unakuanga msee wa hike, we hala siku moja tufike hike. Sipendi vitu nyingi nyingi. Alafu pia si ni wale wasee tunakuwa tumecut off familia. So ikifika time ya Christmas, wakati wengine wako huko, ai, si hatuko huko, hatuna time. Tuko kwingine man. Familia ina bore, ina bore. Hadi ningekuwa na familia ingine huku hivi nje yenye hatujashikana na blood, damu, ingekuwa fiti sana. Hasa kama ni maarifu tu, tuko mahali tunaenjoy. Hamwezi fanya hivi na familia, familia ni vita 24/7. I make sense wakwenda huko. Ai, inabore. Najua una relate, but I feel I find peace in friendship. Ina make sense, si friendship ovyo ovyo. Friendship iko na growth, friendship iko na aim, friendship inajua chenye inafanya. Si friendship hai make sense. Tulitoka class 2, saizi kila mtu anajua cha anataka na life yake. Sahii kila mtu ni sahii tuko wakubwa, you know what you want in life. Juu inaanzanga hivyo. Siku hizi kitambo nilikuwa naona mwaka ikiwa kitu moja mrefu sana. But siku hizi ai 12 months inapita unashangaa kwani imekuwa nini? Una get. So have friends wenye mnasaidiana kiakili, kimfuko na kimaisha, una get. So mambo ya familia kidogo itabidi wameizeka. Juu sasa hawasaidii, wako tu hapo juu wanajua ati wao ni wenyu. Tutawakata off watashangaa. Yeah. Inataka hii hapa na nilikuwa nimejifanya gangster ati nipite ndani ya maji yo. Hey, maji ikaanza kunimwagikia nyingi na sina nguo ya kuchange. Hebu mpoa nivute juu hapo ni pame slide, alafu niko wet, as a slide in. Get it? So ni kuruka hapo 1 2 1 2. It's time to go home man.